Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Thomas Mkoma, mwalimu ninayefundisha katika shule ya sekondari Ngome. Kama unavyoona, hii ni bustani ya klabu ya nutrition katika shule ya sekondari Ngome. Awali ya yote, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuanzisha mradi huu kwa maana ya kuboresha mazingira ya chakula kwa wanafunzi. Kama unavyofahamu, ili mwanafunzi aweze kujisomea vizuri lazima awe ameshiba, kwa maana ya kwamba asiwe na njaa, asipate mwanya wa kufikiria nje na masomo. Kwa hiyo malengo ya bustani hii ni kuhakikisha kwamba taaluma kwa wanafunzi inakuwa juu, na lengo la pili ni kuhakikisha wazazi wahamasike katika kuwachangia watoto wao michango kwa ajili ya chakula. Wazazi wanapofika, wanapoiona bustani hii waweze kuhamasika na kuona ni nini kinafanyika mazingira haya. Ili chakula kiweze kuboreka lazima kiwe kina mboga mboga, kwa maana ya kupata virutubisho vya vitamins pamoja na madini. Kwa hiyo ndugu,
Kwa uwepo wa darasa hili, hili eneo hili la unahisi kwamba inaweza ikawahamasisha hata wanafunzi na kwao kwa kuwepo kuwa wanajenga wana utamaduni wa kutengeneza vitu kama hivi?
Yani wakati tunaifanya bustani hii huwa ninaongea na wanafunzi moja kwa moja, maana kwa katika hali ya kwamba waweze kuelewa hii ni shamba darasa, lisiishie hapa tu shuleni, bali wakalifanya hata katika mazingira ya nyumbani, kwa maana ya kwamba tunasema ubora wa elimu au elimu ili iweze kuonekana kama imefanya kitu, lazima tuone mabadiliko, kwa maana ya kwamba mzazi kama alikuwa anatoa shilingi 500 au shilingi 1000 kwenda kununua mboga mboga sokoni, hiyo hela itumike kwa ajili ya kununua kalamu na vitu vingine kwa ajili ya maendeleo ya mwanafunzi, na ile hela na uwepo wa bustani hii pale katika mazingira ya nyumbani itamsaidia mzazi au itawasaidia familia kwa ujumla kupata mlo ambao ni kamili, kwa maana ya mlo wenye mboga mboga, hivyo watajipatia vyakula vyenye vitamins pamoja na madini. Na kama unavyoangalia mazingira haya, haya ni mazingira ambayo ni ya mawe. Katika mazingira haya tulishindwa kulima, kwa hiyo tukaamua kutumia hii teknoloji ya kuweka udongo kwenye mifuko kama unavyoona. Na kwa siku hii ya leo unaona tulipanda baadhi ya mimea hapa, tuna mchicha hapo, tuna maboga, lakini pale tuna bilinganya. Kwa hiyo inaendelea kushamili vizuri na inaendelea kustawi.